Mtu mmoja aitwaye Aaron Basili amefariki dunia na wengine 50 kujeruhiwa baada ya basi la abiria la kampuni ya Geita kuacha njia na kugonga nyumba ikiwemo makazi pamoja na maduka ya biashara katika eneo la Mkiwa wilayani Ikungi mkoani Singida. Basi hilo lenye namba za usajili T 217 CTS ambalo lilikuwa linatoka Dar es Salaam kwenda Geita, ambapo kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Singida Lucas Mwakatundu amesema kuwa chanzo ni uzembe wa dereva aliyekuwa kwenye mwendo kasi.
Kwamba kitu kilichotokea ni mwendo kasi. Gari imemshinda kwenye bumps kwa sababu mbele kulikuwa na gari ya mafuta ambayo ameigusa na ikamwondoa barabarani, na ndicho kilichotupelekea mpaka tumetoka pale bumps, ikapita huku vichochoro mpaka imeingia huku. Ni dereva kutokana na spidi kali kashindwa namna ya kucontrol hiyo basi.
Nilisikia tu gari inaruka juu, sikuweza yani nilifahamu kushika kuzinduka nashika mkono. Kuna watu wamekuja wakanipita. Sasa huu mkono nilivyokuwa nimeshika kwenye siti, wakaenda na huu mkono, ina maana nikageuka tena. Sasa ndio tukasikia ina gari kama nikasikia kabisa kwamba gari imeviringa, kumbe imeingia ndani ya nyumba sasa. Yaani nimeshuka hata sijielewi.
Cha kwanza ni dhahiri dereva alikuwa anakwenda mwendo kasi, na wenyewe mmesema, na nikawauliza mbona mlikuwa hamsemi dereva akiwa anaenda mwendo kasi? Mmoja akanijibu hapa akasema alikuwa anaogopa, lakini mwingine akajibu tena akasema alimwambia dereva akamfokea na kondakta akamfokea. Sisi kazi yetu ni kuendelea kutoa elimu kwa umma. Popote pale unapoona dereva anaenda mwendo kasi, usikae kimya, toa taarifa.
Jeshi la Polisi linamshikilia dereva Boniface Machage kwa mahojiano na baada ya mahojiano atafikishwa mahakamani kukabiliana na tuhuma zinazomkabili. Majeruhi kama nilivyosema hapo awali wako katika hospitali ya St. Gaspar na hali zao zinaendelea vizuri. Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linaendelea kutoa wito kwa madereva wa vyombo vya usafiri kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa za usalama barabarani ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima.